Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Dose juu ya dose.
Aha,
Aha, dose juu ya dose bwana. Leo kuna kitu kimoja hivi ambacho unajua sasa hivi vijana wengi wanaoana. Tena unakuta ndoa nyingine wanasema mbona watoto?
vijana wanaoana. Eh, kweli.
Sasa mimi nilikuwa natamani sisi tuambiane au tujadili ni umri gani sahihi wa kuingia kwenye ndoa.
Mhm.
Kwa kushauriana hapa au inavyosemekana.
Yeah, yani umri sahihi. Unaona sasa huyu hata akiingia kwenye ndoa huyu hasumbui.
Ni umri ambao umeshamaliza ujana kidogo, at least umemaliza ujana. Kwa upande wangu
Ujana unamaliza ukiwa na miaka mingapi? Maana ujana unaenda mpaka miaka 45.
mwanamke 28, mwanaume 35.
35.
Ndo watu waingie kwenye ndoa.
Ndio watu waingie kwenye ndoa.
Jamani, yani siku hizi bwana watu wanaachana. Swala la kwenda kuingia kwenye ndoa ni kama kukamilisha ratiba, si ndio?
Wanatimiza utaratibu wa jamii.
Kutimiza tu utaratibu wa jamii. Siku hizi mapenzi ya kweli yameshaondoka kabisa.
We yapo, ya kwangu mapya.
Mimi nafikiri muoaji
Ni sawa, penzi jipya siku zote ni tamu.
Sema hivyo.
Lakini tunapokuja kusema issue ya kuanza kukaa na mtu kubehave zile tabia zake na wewe uanze kubehave tabia zako. I'm so young kuongea hichi kitu, lakini ninaelewa na ninawaona, si ndio? Bora muende kule ambapo tayari mshaanza kuona mtu mzima like hebu ngoja sasa ni settle sasa hivi niwe na familia na nini. Japokuwa hatufanani. Kuna mtu ana miaka 21 yupo kwenye ndoa yake sasa hivi ina miaka 7. Kuna mtu ambaye ana miaka 40 hana hata mpango wa kuoa, hana hata na afikiri. Lakini pia naye atakuja siku atafikia, atakutana na mtu mzima mwenzie, watafanya maisha.
umri sahihi wa kuoa au
Wa kuingia kwenye ndoa.
Huo wa Juma sasa, so mimi tayari
kuingia katika ndoa.
Teddy kasema 28 kwa 35.
nishamaliza. Asiongee kwamba yani
Aha.
28 kwa 35 Juma.
Ya, mi
28, mwanamke 28.
nafikiri kuanzia miaka 25
Kwa mwanamke.
kwa mwanamke anafaa kuolewa na kwa mwanaume walau miaka 30 awe tayari ameshajipanga kwa ajili ya kuoa.
Ya kuoa ila asiingie. Yaani mwanaume
Ah, si
Unaona sasa?
miaka 30.
ndo, yani hapo
Hapo kuna mitano tena ujue.
Hapo kajipanga.
kashajipanga na anatakiwa ndo nasemaje, kwanza 30 aoe.
Kwa hiyo kuoa exactly miaka mingapi kwa mwanaume? 30, 31, 32, 33.
Aoe.
Kwenda juu, kwa sababu mpaka hapo atakuwa kashajipanga.
Hivi unajua kile kiraha cha kushika pesa au cha una miaka
Ah, ah.
Ngoja kwanza, ngoja tumsikize Juma.
30.
Na sababu kubwa ya kwa nini unaambiwa uoe, kwanza wewe mwenyewe huo umejipanga tayari, una rasilimali za kuweza wewe kumlisha yule, kumhudumia kila kitu, kwa sababu mwanamke ndani ya nyumba hatakiwi yeye sasa ndo aanze kukaa kufikiria kuilisha familia.
Mwanamke.
Yaani wewe mwanaume uanze kumlisha yule mtoto wa watu na mahitaji mengine. Yeye kazi yake ulomleta mle ndani ni moja tu,
Kazi gani?
ni moja tu
Unaona yani wanaume mnatofautiana kwa kweli.
kuja kukutumikia wewe.
Sawa, mimi hapa upande wangu, ukiniuliza umri sahihi wa mwanamke kuolewa na mwanaume kuoa, yani umri sahihi wa kuingia kwenye ndoa, nitakwambia ni muda ambao kila mmoja anakuwa yuko tayari kuingia kwenye ndoa.
Eh.
Yaani mwanaume akiona sasa niko tayari kuingia kwenye ndoa, bila kuangalia kelele za watu nyuma au kuangalia umri. Yaani yeye mwenyewe akasema sasa niko tayari mimi kuingia kwenye ndoa, kuwa mume.
Kwenye ndoa
Maria, hapo umesema muda, hujasema umri. Tunakusubiri kwenye umri.
ta kwenye umri.
Ndo hivyo, yani mimi sijaangalia umri,
Ah, huyu hajaangalia umri gani.
Tunakusubiri kwenye umri.
perception yangu.
Sasa kuna wengine
Lakini kwa mwanamke pia ni muda ambao anajiona yuko tayari kuolewa.
kuolewa
Kuna watu wanaolewa na miaka 35, wadada wanaolewa na miaka 35.
ambaye naye ndo kajiona yuko tayari kuolewa, yuko tayari baada.
Yani anajiona niko tayari kuolewa. Anaolewa na miaka 35, lakini anaolewa kwa sababu ya kelele.
Wengine utayari wenyewe unakuja baada ya kutangatanga.
Anaolewa kwa sababu ya kelele. Yani wewe akishaingia mle ndani, nishaolewa. Teddy ameongea kitu kizuri sana. Sasa hivi watu wanaoana kutimiza sheria ya jamii. Akishaolewa akaingia mle ndani, hayuko tayari kuolewa.
Sasa umefuata nini?
Kwa vitu anavyo behave ni
Yaani
Anavyo behave ni vitu ambavyo tofauti.
unatengeneza mazingira ya kuachika, yani umekubali tu kwa ajili ya maneno ya watu.
Yani akiulizwa anasema si nishaolewa, mimi nishaolewa.
Ukiingia mle ndani tabia zako hazieleweki.
Yani mimi tayari nishaolewa. Ndio maana mimi nasema mimi siangalii umri, mimi naangalia utayari.
Utayari wa wote wawili.
Yani mkaka mimi nikimuona binafsi, nikimuona mkaka ameoa na miaka 26, 27, 28, namwangalia kuna kama na msikiti fulani.
unacheka tu.
Lakini wakati huo kuna wakaka, mimi na rafiki yangu ameoa akiwa na miaka, aliniambia aliingia kwenye ndoa akiwa na miaka 26.
Mpaka leo yuko kwenye ndoa yake na wanapendana na mke wake vibaya mno. Kwa sababu gani?
Ndo wakwambia
Alikuwa tayari kuoa.
na ukiona
Yaani alikuwa na umri mdogo lakini alikuwa tayari kuoa.
Na ukiona hiyo ndoa imedumu hivyo, ujue kuna milima na mabonde, shida na raha wamezivumilia.
Mmoja. Lakini
Lakini wote wawili walikuwa tayari.
Yeah.
Sasa wengi sasa hivi tunaolewa na wanaoa kwa ajili ya kelele za nje.
Kelele. Alafu mwisho wa siku
Yaani wewe olewa, wewe ukikatisha, ukienda kwenye sherehe za ndugu olewa, ukienda kwenye sherehe vile ukiona rafiki yako anavyoingia na gauni pale, bwana harusi anaingia na suti, unasema
Au rafiki yangu kaolewa na mimi niolewe. Afu unajanga si umri
na atamani kuolewa.
wow.
sawa hapa.
Yaani huyu ni mimi kabisa. Aya, olewa basi, ingia kwenye ndoa basi, tulia, utaki.
Kwenye ndoa kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana vya kuvumilia.
Afu hapo unajua inategemeana na umri.
Kuna uvumilivu hali ya juu.
Mmetoka kwenye mahusiano, mmekaa kwa muda gani kwenye mahusiano mpaka mnakuja kuoana?
Teddy, mimi nina ushuhuda watu wamekaa kwenye mahusiano 10 years. 10 years.
Miaka 10. Mnataka mfanane.
Wameoana, wamedumu 2 years. Ndoa kachu.
Bye bye.
Ndio hivyo kuna
Kwa kila kitu yani ni utayari. Kuna mwingine yeye anayaweza mahusiano, hawezi ndoa.
Sure.
Yaani mwingine yuko perfect kwenye mahusiano.
Kweli.
Wewe unakaa huko, mimi nakaa huko, tukionana tunakaa wiki moja hivyo. Lakini ukisema wewe Teddy, mnalala wote mnaamka wote.
Amka basi kanipikie, kanichemshie basi maji.
Mnalala wote mnaamka wote.
Sijui
Yaani sio
pale.
kafanya peleke mtoto shule.
unaona sasa? Hicho kitu sio cha kuambiwa kwamba, yani ukishakuwa bwana, hicho kitu sio cha kuambiwa kwamba mume wako akwambie amka kanichemshie maji.
Sijui fanya
Wewe mwenyewe unatakiwa ujichuni automatic.
Uamke.
Sasa kuna mwingine
Sasa hapo ndo shida inapoanza.
Thubutu.
wengi kinachowashinda katika ndoa hakuna, yani kila mtu ana majukumu yake, si ndio? Mwanamke ana majukumu yake, mwanaume ana majukumu yake. Sasa inafikia hatua hakuna anayefuata majukumu yake, mwisho wa siku sasa.
Anapata majukumu ya mwenzie.
Mwisho wa siku inatokea mgogoro. Kama hivyo mimi nataka maji ya kuoga lakini mpaka nikwambie. Baridi ya sasa hivi wewe mpaka niambie nichemshie maji. Nani si hapo sijui gesi washa mwenyewe. Yaani yale majukumu na wewe mwanaume pia una majukumu yako.
Yaani na wewe kuwasha tu hilo jagi hapo unaona shida.
Hivi sasa pia mwanaume anakaa anajifikiria mimi nimeoa au nimemleta tu mtu, au nimemleta tu mtu aje tu hapa, aje tu mtu alale tu hapa
Sasa kwani wewe umemuoa mtu wa kukuchemshia maji jamani kweli, lakini ubinadamu tusaidiane.
Unajua tu ni vile ambavyo sasa hivi utandawazi unaenda.
tugombane. Kuna kitu kama hicho.
Lakini hata vitabu vya dini vinatuambia mwanamke, unajua mwanamke sisi ni vile tu maisha yanazidi kuwa magumu, inatubidi kuingia mtaani kutafuta hela. Lakini sisi hatutakiwi kufanya kazi.
Hamtaki kutoka, yani hamtaki kutoka nje.
Sisi ni pambo la nyumba. Sisi tunatakiwa tukae ndani, tuletewe, tuhudumiwe, yani hivyo.
Mgeni akija ni
Lakini tu sasa hivi tunapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunazaa kwa uchungu na tunatafuta hela kwa jasho.
Na tunatafuta hela kwa jasho.
ndo masingo madha amejaa kibao sasa hivi.
Bado tena urudi tena umchemshie mtoto wa mtu maji yaoge.
Anataka maji. Na yeye aenda kutafuta nani pesa uje kula. Sasa mimi nataka nikatafute hela tuje tule baadaye.
Hilo swala la kumchemshia mtu maji Teddy hajalielewa kwanza.
Unanichelewesha kunichemshia maji. Unafikiria nini mimi kule ninapoenda? Niende na stress.
Mungu, Mungu. Naomba hii dua.
Unaona? Yaani kwa vitu hapa kwa vitu alivyoviongea Teddy hapo, yeye bado hayuko tayari.
Niende na stress. Umeona Teddy bado. Yaani Teddy ukimpeleka katika ndoa huyu, kesho kesho mnaletewa mtoto.
Yaani yeye bado hayuko tayari.
Nakuwa kama yule
Bado hayuko tayari.
Anarudishwa. Kwanza yupo tayari.
Ana, nakuwa kama yule Ana yule.
Unaona? Anataka kurudi nyumbani, kuta yuko nyumbani. Yaani anakuwa bado hayuko tayari. Kwa hiyo mimi naendelea kusema hivi, kuolewa ama kuoa, unatakiwa uoe ama uolewe ukiwa tayari.
Kiwa upo tayari kabisa.
Sasa hivi vijana wengi hasa wakaka, kwa sababu wakaka mara nyingi ndio wana propose kwamba anataka kukuoa. Kama hujamwambia mtu unataka kumuoa, muulize, uko tayari? Ili tusisumbuane ndani.
Isije kawa pressure kwa sababu unaona labda mwanamke mzuri nitaolewa na
Aha.
Wewe yani muulize kabisa,
mwingine ndo njoo tuoane.
Upo tayari?
uko tayari? Wenzetu wazungu wako very strict. Uko tayari? I'm not ready.
Yeah. Yaani mtu anakuambia love language yako ipi?
Yani mimi siko tayari.
Mtu anakuambia
Uko pale na pete yako anataka kuvisha, mimi siko tayari. Niache nifikiri.
bye bye.
Huku nikishaona kipete pale juu kuna ubluu unafanya hivi, baby I'm ready. While I'm not.
Si kwa sababu tu yes
Tamaa. Watu wengi
Nikimaliza matata
ameri.
wanaingia kwenye ndoa wakati mwingine ya tamaa ya maisha mazuri,
tamaa, mkumbo,
Jamani.
mkumbo.
kuiga, lakini kumbe ndoa, kwenye ndoa kule sio fashion ile.
Kuna vitu tofauti na kile ambacho uko ukijui vipo ndani ya ndoa.
Kuna vitu vingi. Wewe mwenyewe ukiamka asubuhi saa nyingine unakaa peke yako, unaamka sisi wadada tuna mood swing. Unaamka una mood swing. Sasa hebu niambie, unatakiwa ubalance hizo mood swing zako na huyo unayekaa naye.
Wewe unakaa naye.
Kwa sababu na yeye kuna muda anaamka mood off.
Yeah.
Kazini wamemvuruga, hela hakuna.
Hela hakuna.
Na inawezekana hela anayo ila ana majukumu mengi mpaka kichwa kinamuuma. Sasa niambie, utaweza kubalance? Tuoe na kuolewa kipindi ambacho Tuko tayari kuoa na kuolewa. Hii ni Dozi ya Dozi kutoka hapa kwenye Cha Asubuhi. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.